Kama ana njaa.
Watu walio na ulemavu humu nchini wameonywa dhidi ya kuuza ufadhili wanaopewa na hazina inayoshughulikia maslahi yao, na badala yake wanafaa kutumia ufadhili huo kuboresha maisha yao. Kulingana na mwenyekiti wa hazina hiyo, Daktari Christina Prata, vifaa vinavyotolewa kwa watu walio na ulemavu vinalenga kuwasaidia kwa kuwapiga jeki biashara zao na hawafai kuviuza. Miongoni mwa ufadhili unaotolewa ni vifaa vya saluni, viti vya magurudumu, mashini za kushona nguo pamoja na mashini za kuchomelea vyuma.
The board members, ningependa kuchukua nafasi hii niwakilishe.
Hii ni part of the bottom up economic transformation agenda ya kuwakuza nyinyi mkiwa pale mashinani muweze kunufaika na matunda ya serikali, kwa sababu serikali huwa inapeana fund hii yetu pesa ili kuweza kujali maisha yenu.
Kuna wengine watakuja kwenu waongeleshe nyinyi, waambie sasa, nipatie hii niuzie kwa hii bei, kwa sababu wewe uko ni mlemavu, wachana na hiyo, wacha niende naye ndio nitumie kwa biashara yangu. Hamkukuja hapa kuchukua ati ndio muende kuuza au kupeana kwa watu wengine, alafu anakupatia ka commission kadogo hapo, ina change maisha yako namna gani?
Wafanyabiashara katika soko la Marindi mjini Migori wanalalamikia hali mbaya.